Usemi wa Waswahili ambao unasema mapenzi yana nguvu sana unaendelea kujidhihirisha na kuwa mfano mzuri zaidi haswa kwa mastaa wakubwa kwenye muziki wa filamu hapa nyumbani Tanzania. Konde Boy Harmonize aliahidi na kuonyesha kuwa amenunua gari mbili aina ya Range Rover kama sehemu ya msamaha kwa Kajala, na akasema zipo njiani zinakuja Tanzania. Tumeona juzi Harmonize akionyesha gari alizomnunulia Kajala ili maisha yao ya mahusiano na mapenzi yaweze kuendelea. Sasa stori za chini chini ama issue ambazo watu walikuwa wanajiuliza, je, zawadi ambazo Kajala alikuwa ameonyeshwa na Harmonize atazipokea? Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa Juma Lokole ambaye yeye anahudumu kutokea Wasafi Media, ameshare sehemu ya taarifa ya kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. By the way, ni taarifa ya ndani kabisa ambapo Juma anasema, embu kunjeni kijiweni kwetu niwaambie kitu. Kumbe kaka aliyepeleka toi jeupe kwa dada wa gym, lile toi jeupe kama ishara ya upendo. Basi bwana, Juma anaandika anasema dada wa gym kamtimua na wapambe wake na toi lao, na akamwambia akome kumsumbua. Hivi sasa madalali wapo kwenye Masaki kwa ajili ya kutafuta pango jipya baada ya sponsor mpya wa dada wa gym kumwambia kuwa ex wake ametembea, amemletea toi, anataka kuhama hapo alipo. So Juma Lokole akaishia hapo kwenye kodi hiyo ambayo alikuwa ameiweka kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Najua kuna watu wengine ambao wameshindwa kuelewa kabisa nini ambacho inawezekana mwamba alikuwa amekimaanisha, lakini kwa faida tu ya wewe mtazamaji ni kwamba dada wa gym ambaye anazungumziwa hapa aliyekataa toi jeupe ni gari aina Range Rover, jina lake ambaye ni Kajala. Na by the way, aina ya gari ambayo Harmonize alikuwa amemnunulia Kajala by the way ni Range, alikuwa kanunua Harmonize kwa ajili ya kumpa Kajala, na tunafahamu pia ile videos ambayo alikuwa ameishia kwenye Instagram account yake Harmonize. Aliyepeleka toi hilo kwa dada wa gym ni Harmonize, ambapo Juma ameamua kutumia kwa jina la toi. Kwa kifupi ni kwamba inasemekana Harmonize alienda kwa Kajala kumpelekea zawadi aina ya toi jeupe. Toi jeupe ni gari alilomnunulia Kajala ile nyeupe, ila Juma anasema hivyo, si ndio eh? Basi bwana, mnaambiwa bwana Konde Boy baada ya kuweza kukamilisha mchakato wa kununua gari aina ya Range Rover nyeupe kama ambavyo alikuwa ameahidi kwa ajili ya kuweza kuipeleka kama zawadi kwa Kajala, unaambiwa Konde Boy bwana ametimuliwa kama mbwa na akaambiwa amkome kabisa Kajala na hataki zawadi zake kuanzia muda ambao alikuwa ameenda, kwamba anahitaji kuishi maisha yake kama ambavyo ameendelea. Hizi nguvu Kajala inaelezwa anazipata kutokana na sponsor mkubwa ambaye amempata siku za hivi karibuni, ambaye wanaendelea kuenjoy maisha yao na hataki wala kusikia kuhusiana na story ambazo zinamhusisha star wa muziki wa Bongo Flava Jeshi, kwa maana ya Harmonize. Basi bwana, baada ya Harmonize kukataliwa na kuambiwa hataki usumbufu Kajala, taarifa inaeleza kwamba sponsor huyo bwana wa dada wa gym ambaye ni Kajala, tunaona mara nyingi sana anakuwa anaenda gym, ameamua kutafuta pango jipya, yani ameamua kutafuta sehemu mpya ya kuishi huko Masaki. Na taarifa zinaeleza kwamba madalali tayari wako kazini na wanatafuta mjengo wa dada wa gym ili aweze kuhamia kule, kwa sababu Kajala hahitaji na wala hataki kusikia usumbufu kutokea kwa ex boyfriend wake, kwa maana ya star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize katika eneo hilo. So tangu aanze kupata masponsa amekubali tu mtoto wa watu amalize maisha yake kwa furaha na mambo mengine yaweze kuendelea. So Harmonize baada ya kununua zawadi, lakini zawadi ambazo amenunua hazijaweza kumsaidia kwa lolote kwa sababu Kajala amepelekewa zawadi na ameikataa. So ile videos ambayo Harmonize alikuwa ameshare kwenye Instagram account yake iliweza kuibua mambo mengi sana, na kila mmoja akawa anajaribu kuzungumza kwa namna yake. Mtu wa karibu ambaye amekuwa akimpa moyo Harmonize kuhusiana na swala la mapenzi, CEO wa EFM na TVE RDJ Majizo, by the way amekuwa anampongeza sana, anamwambia mwamba huo ndio moyo sasa wa kupambana ili mambo yaweze kuendelea. So guys, taarifa iko hivyo, Harmonize amefukuzwa kama mbwa baada ya kuweza kukamilisha zawadi ya gari aina ya Range Rover ambayo ilikuwa ina plate number ya jina la Kajala kupitia katika sehemu ya mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ambapo Kajala Frida Masanja alikuwa ameshare kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Una maoni gani kuhusiana na hii reaction ambayo inaendelea kuzungumzwa kuhusiana na Kajala Frida Masanja pamoja na star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize Pamoja na zawadi ambazo alikuwa amenunua, lakini bado shughuli imekuwa ngumu sana yeye kuweza kulipata penzi la star huyo. Dondosha maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.